Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Hizi ndio mambo ambayo tuko nayo. The world as issue. This is the issue you have. Huyu jamaa ameuliza swali mzuri sana kwa wale ambayo wanafahamu, kwa wale ambao wana understand. Anasema, when Raila Amolo Odinga keep quiet from 2018 to 2022, people were asking, where is Raila? Why should Raila be the only one speaking on the behalf of the citizen? There are the Kenyans who means Raila is the only one which the brain to think for us. This country need civil education kabisa. Ni ukweli kabisa. Raila akinyamaza, Raila akinyamaza, watu wote na nyamaza. Raila akianza kuongea, watu wote na wake up. So jamaa anauliza swali vizuri, kwani Raila ndio ako na akili ya kuongea behalf of us? Kwani sisi hatuna akili ya kusimama na kusema vitu zetu bila takikana? Na ni ukweli. Na ni ukweli kabisa. Why always Raila? Na mimi pia nasema why always Raila? Hakuna mtu mwingine. Kalonzo hawezi ongea, Martha Karua hawezi ongea, Joho hawezi ongea. Watu wanasiasa wengi wako. Kwani why Raila ndio akiongea watu na wake up? Kwani nyinyi wa Kenya wote, Kenya million 45 million au 50 million, hakuna mtu akona brain? Nyinyi wa Kenya maisha yakikuwa juu, nyinyi huwezi jitoka kwa barabara nyinyi wenyewe mseme maisha imetoka juu. Lazima Raila ndio awaunge, ndio Raila atengeneze group. Nyinyi wenyewe maji imepanda bei, sukari imepanda bei, mafuta imepanda bei, school fees ndio hiyo shida, chakula hakuna. Nyinyi huwezi toka kwa barabara ufanye maandamano, lazima ungoje Raila Odinga. Huyo ndio jamaa anauliza hivyo. Anasema maisha imekuwa ngumu, lazima ungoje Raila Odinga ndio ongea. Nyinyi huwezi ongea. Ndio maana naomba wa Kenya wanatumia huyu mzee kama toilet paper. Na naambia huyu mzee anatumiwa kama toilet paper. Na naambia Wajaka wanatumiliwa kama toilet paper. Ukisoma hii kitu, Wajaka ndio natumika hapa kama toilet paper. Kwa sababu hao ndio wanafanya maandamano, hao ndio watapigwa tear gas, hao ndio watapigwa na maskari, hao ndio wataita kwao kawa kuna maumizi, wengine watauliwa. Lakini hao kabila wengine watakaa chini. Maisha ikishapunguzwa, sukari ikishapunguzwa, vitu ikishakuwa poa, wanasherehekea. Ikifika wakati ya kupiga kura wanatukana nyinyi. Nyinyi hujakatwa, nyinyi uko na firimbi, nyinyi ni watoto kwa sababu hujakatwa. Yaani anakutukana na mila yake, si anakutana na kitu iko, kwa sababu mila yake na mila yako huwezi kuwa the same. Sawa? Mila yake na mila yako huwezi kuwa the same. Bila lugha yetu pia huwezi kuwa the same. Bila rangi yetu pia huwezi kuwa the same. Unanipata? Iwezi kuwa the same, upende usipende. Hata watoto wawili ukizaa, tabia zao huwezi kuwa the same. So mila yako, we mila yako na unakatwa, mila yangu ikatwi, inaingia wapi? Mila yenyu wanawake nakatwa, mila yetu wanawake katwi, inaingilia wapi? We mila yenyu unakula umbwa, mila yetu tunakula samaki, inaingia wapi? Eh? So usilete ujinga hapa, unawaambia watu wa mila. So huyu jamaa ameongea kitu ukweli. Amesema kwa nini why always Raila is the one who talking on the behalf of the Kenya? Kwani hakuna Kenya wanaweza jiongeleza? Kwani hakuna Kenya wanaweza kuongelesha? Wewe maisha imepanda, wewe unafanya nini kama wewe? Wewe maisha imeshuka, wewe unafanya nini kama wewe? Unangoja Raila atengeneze magroup group zake, wale wajaka wanamfuata blindly blindly, waende kwa barabara, ndio hiyo unataka. Na mimi wasawa waambia wajaka, every day nawaambia wajaka. Kwa hizi maandamano, hii Kenya umeokoa mambo nyingi sana. Umeletea free of speech, umeletea katiba, umeletea mambo watu kupoteza potezwa hivi, umekataa. Kwa sababu nyinyi ndio uko ready kupigana na mapolisi. Nyinyi ndio uko ready kuandana na polisi. Hawa watu wanaogopa tear gas kama risasi. Hawa watu wengine, hawa kabila ingine wanaogopa tear gas, hawezi enda maandamano, wanaogopa tear gas. Na sikudanganyi, utaona. Wanaweza dhulumiwa, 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 wananyamaza tu. Like the video, share the video. Wacha niwaonyeshe bila watu wengine wanaogopa polisi. Ndio ujue. Wajaka nyinyi ndio wanaweza sema ni polisi. Wacha nikupe. Wengine wanaogopa polisi mpaka wanatumia corruption. Polisi akimkujia anamlipa pesa. Na unaogopa polisi. Angalia vile Wasomali walikuwa wanafanywa hapa, madharau, mpaka wanashikwa huko, wanapelekwa huko Kasarani. Hawezi fanya kitu yote. Wanaogopa polisi maandamano. Kitu walikuwa wanatumia ni pesa. Unanipata?
Haya, angalia hao wengine wanasema hao ndio na hold the country. Wanasema 50% ni biashara zao. Hao wanatumia corruption kugonga polisi, kupata hizi vitu legal. Hawezi enda direct kwa sheria. Haya, angalia watu wa Coast bila wanadhulumiwa na polisi. Kila siku wanapotezwa. Kila siku wanauliwa. Na hakuna kitu yote wanafanya. Kwa sababu gani? Wanaogopa polisi. Huwezi simama na polisi hizi. Huwezi fanya maandamano mbaya mbaya. Hawezi. Mpaka polisi watia. Angalia. Angalia vile masheka wameuliwa Coast. Angalia vile vijana wameuliwa Coast. Angalia vile watu wamepotezwa Coast. Kwa sababu gani? The name of terror, terror. Like the video, share the video, support the channel.